Yes, na huu ndo upande ambao mashabiki pamoja na wanachama wa Simba Sports Club watakuwa wanapita kwenda kukaa kwenye majukwaa yao. Nikukumbushe, hii ndio mechi ambayo inagawa mioyo ya Watanzania mara mbili. Watanzania wanakuwa kijani ama nyekundu. Hii ndio mechi ambayo ni zaidi ya dini, imani ya kila mmoja ipo upande wake. Simba Sports Club kwa 90% mashabiki wao watakuwa wanapita katika upande huu kwa ajili ya kwenda kukaa kwenye siti zao. Uwanja utajigawa mara mbili, njano na kijani upande wao, nyekundu kwa nyeupe upande wao. Yani ikiwa na maana ni Simba na Yanga wanaenda kutii leo siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo siku ya Jumapili utakuwa ni mchezo mwingine wa 36 toka historia ya vyuma hivi viwili kuchezeka. Nikiwa na maana kutoka mwaka 1965 Simba na Yanga siku ya Jumapili wamekutana mara 35. Leo itakuwa ni mara ya 36. Lakini pia nikukumbushe, mnyama Simba katika dimba la Benjamin Mkapa siku za karibuni wamefanya vizuri sana kwenye michuano yote, ukiachana na CAF Champions League mara ya mwisho kupoteza dhidi ya Raja Casablanca. Ni jukwaa ambalo mashabiki wa Simba pengine yatakapofika majira ya saa 8 kamili watakuwa wanapita kwenda katika dimba hili la Benjamin Mkapa, nikiwa na maana ndio muda wa kufunguliwa mageti kwa ajili ya mashabiki kupita na kuingia. Simba Sports Club pamoja na Young Africans kutoka katika mitaa ambayo ina pirika pirika nyingi pengine kuliko mitaa yoyote hapa jijini Dar es Salaam, nikiwa na maana Kariakoo, leo wanakwenda kutatua kesi yao katika dimba la Benjamin Mkapa, nikiwa na maana hii ndo mahakama pekee ambayo inasuluhisha mechi hii ya Simba dhidi ya Young Africans. Hii ndio mahakama pekee ambayo inaweza ikabeba hadhi ya mchezo mkubwa kama huu. Mashabiki 60,000 watakwenda kujumuika kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kuwashabikia wachezaji ambao watakuwa ni wawakilishi wa dakika 90 za kihistoria za mchezo wa ligi ya soka Tanzania bara. Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Nikukumbushe lipi baada ya kuambia Simba ndiye kinara mara nyingi zaidi kwenye michezo ya mwisho kufunga magoli mengi, nikiwa na maana wamefunga magoli 18 kwenye mechi 4 zilizopita za ligi ya soka ya Tanzania bara, kombe la shirikisho Tanzania pamoja na michuano mikubwa barani Afrika, nikiwa na maana CAF Champions League. Leo hii wanakwenda kutupa karata nyingine dhidi ya Young Africans baada ya mzunguko wa kwanza kwenda sare ya kufungana goli 1-1. Jean Othos Baleke, huyu ni starman kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Fiston Kalala Mayele, huyu ni starman kwa upande wa Young Africans. Wote hawa ni washambuliaji. Kwa siku za karibuni wanaimbwa kama hawa ni wachezaji bora wa vikosi hivi viwili, lakini Jean Othos Baleke hajaicheza mchezo hata mmoja wa dabi ya Kariakoo. Leo kwa mara ya kwanza anakwenda kulionja joto la dabi ya Kariakoo. Fiston Kalala Mayele, magoli matatu ambayo amewahi wafunga Simba kwenye michuano yote, nikiwa na maana hajai wafunga kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwenye ngao ya hisani kafunga mara mbili dhidi ya Simba mara ya mwisho, lakini pia mara moja kwa mara ya kwanza akicheza katika ardhi ya Tanzania. Jean Othos Baleke kwenye kwenda kuapprove wa Tanzania kwamba yeye ni striker mkubwa baada ya kufanya vizuri sana kwenye michezo ya mwisho ya Simba Sports Club. Mimi ni shuhuda tu ambaye nitakuwepo hapa Benjamin Mkapa. Nyuma ya kamera tukopo Zenasi ambaye atahakikisha utayapata yote ambayo yanajiri ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kwa muda huu hiki ndicho ambacho kinaendelea nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki baadhi wakija na matumaini yao kutoka nyumbani kuja kuutazama mchezo wa kihistoria Simba dhidi ya Young Africans saa 10 kamili za jioni ndio kick-off ya kibabe ambayo itapulizwa na mwanadada Jonisia Lukia. Kwa heri hadi wakati mwingine.